Somo langu, HUWEZI KUMUUA TEMBO KWA MKUKI MMOJA. HUWEZI KUMUUA TEMBO kwa mkuki mmoja.
Ndio maana Mungu aliruhusu mapigo ya kutosha juu ya Farao. Hakuruhusu pigo moja, hapana. Aliruhusu mapigo ya kutosha ili Farao aachie watu waende zao. Alijifanya hamjui Bwana, akasema Bwana ni nani? Bwana ni nani? Akapigwa pigo la kwanza, akasema bado tosha. Akapigwa pigo la pili, akapigwa pigo la tatu, akapigwa pigo la nne, akapigwa la tisa na la 10. Akamwita Musa na Haruni usiku, akamwambia ondokeni, ondokeni. Na mimi leo natamka katika jina la Yesu, kuna mtu atapigwa mapigo, ataamuru ondoke, atakuita usiku wa manane, atakwambia ondoka wewe, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye kazi yako, nenda kwenye taifa lako. Na mtu huyo ni wewe kwa jina la Yesu. Aliyefunga maisha yako atapigwa mijeledi jioni ya leo, ataachia, utaenda utaona. Yanda baba setetetetetete ekaparababa yanda baba satatatata erababa piga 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 sasa. Anza kutoa, toa ndoa yako, toa biashara yako, kama ni uchumi toa, toa, toa wanao, toa wanao, toa vyote katika jina la Yesu. Ekamama satatatata.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayefufua. Na amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ndoa yako, Farao wa kazi, Farao wa biashara, Farao wa uchumi, lazima aachie kwa jina la Yesu. Na mlazimisha chuoni mchana wa leo, aachie ndoa, aachie kazi kwa ajili ya Bwana.